Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amekutana na kufanya mazungumzo na viongozi wa Jumuiya ya Waislamu Waahmadiyya nchini Tanzania wakiongozwa na kaimu Amiri wa jumuiya hiyo Sheikh Abdulrahaman Ame, mazungumzo yaliyofanyika Ikulu Jijini Dar es Salaam. Katika mazungumzo hayo, Makamu wa Rais ameipongeza na kuishukuru jumuiya hiyo kwa kuendelea kuiunga mkono serikali pamoja na kuiombea nchi na viongozi wake. Amesema serikali inatambua mchango wa jumuiya hiyo katika kutatua changamoto mbalimbali za wananchi, hususan katika sekta ya afya, elimu, maji na nishati ya umeme. Makamu wa Rais ameiasa taasisi hiyo pamoja na viongozi wengine wa dini kuweka mkazo katika kusimamia maadili hususan kwa vijana kutokana na athari zitokanazo na mitandao ya kijamii hivi sasa.
Tunawategemea sana maadili. Lazima mtusaidie kulea maadili kwa vijana wetu, lakini hata kuturekebisha sisi watu wazima. Nyinyi mna sauti kubwa sana, mko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mkitukanya tunasikia kwamba shehe wangu ameniambia hili. Nikipuuza nitaharibikiwa. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba sana sana sana. Huko kwenye mitandao kuna kila aina ya takataka. Inatisha. Na kwa hiyo wasipopata mwongozo wa kidini kwanza, wa malezi na makuzi, hatutakwenda vizuri.
Pia amewasihi kuendelea kuhimiza waumini kufanya kazi ili kuleta maendeleo kwao na taifa kwa ujumla. Makamu wa Rais amesema dini zinapaswa kuwa chanzo cha upendo na umoja baina ya Watanzania na hazipaswi kutumika kama chanzo cha chuki baina ya waumini. Pia amewasihi viongozi hao kusisitiza waumini kushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika Agosti 23 mwaka huu. Amesema serikali itaweza kupanga na kutekeleza mipango yake ya maendeleo pamoja na kufahamu namna ya kugawa rasilimali kama idadi ya watu na maisha yao itafahamika kupitia sensa. Awali akitoa taarifa ya maendeleo ya Jumuiya ya Waislamu Waahmadiyya Tanzania, katibu wa jumuiya hiyo Sheikh Seif Nakuchima ameishukuru serikali kwa kuendelea kudumisha misingi ya amani pamoja na kutoa uhuru na kusimamia ili kila mwananchi aweze kutekeleza imani yake pasipo kubugudhiwa.
Jumuiya yetu ya Waislamu wa Ahmadiyya hapa nchini imekuwa ni kinara katika kuhakikisha uwepo na ustawi wa amani miongoni mwa waumini wa dini mbalimbali na jamii kwa ujumla. Jumuiya imeendelea kuadhimisha siku ya waanzilishi wa dini, ambapo dini moja hupewa fursa ya kumzungumzia au kuzungumzia ubora wa mwanzilishi wa dini nyingine. Katika uwanja huu wa kuchagiza amani, jumuiya pia imepiga hatua zaidi kwa kuendelea kuandaa mikutano ya amani kwa maana ya peace conferences katika ngazi za mikoa, ambapo tunaeleza Uislamu kuwa si dini ya fujo na vurugu, bali inayo misingi na mafundisho mazuri yanayosisitiza kuishi kwa amani, upendo, kuheshimiana na kuvumiliana na watu wa dini zingine na jamii zingine zote.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.